Sasa filamu inaanzia katika jiji kubwa ambapo tunakutana na jamaa mmoja anaitwa Sam. Sam huwa anatoka kukimbia mazoezi kila siku asubuhi bila kukosa. Afu jamaa anaishi kwenye nyumba moja kubwa sana. Sasa kila baada ya kukimbia huwa anarudi nyumbani moja kwa moja, hana muda wa kupoteza. Sam nyumbani huwa anaishi na bibi yake ambaye ni mzee sana. Sam na bibi yake wanapendana asikwambie mtu. Alafu mama yake Sam alishatangulia mbele za haki. Miaka miwili nyuma iliyopita mama yake Sam aliamua kujitundika akafariki dunia. Sam huwa anaamini kabisa baba yake ndiyo chanzo cha kifo cha mama yake, na tangu wakati huo Sam huwa anamchukia sana baba yake. Sasa hii hapa asubuhi alivyotoka zake mazoezi, bibi yake akamwambia Sam, bwana, babako hivi karibuni atarudi. Sam kusikia hivyo alichukia sana, na ile taarifa ilimharibia siku kabisa yani, kwa sababu jamaa huwa anamchukia sana baba yake, anaamini baba yake ndiyo chanzo cha kifo cha mama yake. Sasa bibi yake Sam ambaye sasa alikuwa ni mzee sana, alimtaka Sam bana atafute msichana mzuri na atulie amuoe. Umeona? Sasa usiku hapa Sam huwa ni mwanachuo. Sam katoka zake chuoni anarudi nyumbani. Kufika pale akasikia sauti katoka kwenye moja ya vyumba mule ndani. Sasa kwa taratibu Sam ikabidi anyate ende kuangalia ni nani huyu anayepiga makelele. Kufika pale akakutana na mrembo mmoja mkali kinoma, yani katoka zake kuoga, yuko na taulo tu. Sam ndo akabakia pale kwenye mlango akaanza kumwangalia vizuri. Sasa huwezi amini kabisa, yani Sam alihisi hisia ya ajabu na ya ghafla kabisa kwa mapenzi juu ya huyu bidada. Ghafla jamaa alikuwa anachungulia mlango huo ukatoa mlio na kufunguka kidogo. Kwa bahati mbaya msichana na yule mrembo naye bana akamwona Sam, akapiga makelele sana mule ndani kuomba msaada. Bidada alidhani Sam alikuwa anataka kumvamia na kumfanyia mambo mabaya, na Sam akajaribu kumwambia kwamba hapana, yeye hakuja kufanya kitu kile, umeona? Lakini bidada aliendelea kupiga makelele sana. Sasa wakati huo pia baba yake Sam, jina lake anaitwa Vince, kumbe alikuwa ameshafika. Alisikia zile kelele za yule mrembo na ndio huyu hapa kabidi akimbilie kule chumbani kuangalia nini kinajiri. Jina la yule mrembo bana anaitwa Lisa na alikuwa ni mpenzi wake nani? Baba yake Sam, yani Vince. Vince akamuuliza kilichotokea na Lisa akasema kwamba Sam alijaribu kumgusa bwana, umeona? Sam alishtuka sana na kujaribu kujitetea, lakini Vince alimkatiza kisha akaanza kuwatambulisha kwao wao ni nani kila mmoja. Na baada ya kugundua kwamba Sam ni mtoto wa Vince, Lisa aliomba msamaha na kusema hakumaanisha kumwelewa vibaya. Lisa alionekana kufurahi kukutana na Sam, lakini Sam hakufurahia kabisa kumwona. Akiwa amekasirika akatoka chumbani na kwenda sehemu nyingine. Baadaye kidogo, wakati Sam na bibi yake wakiandaa meza kwa ajili ya chakula cha jioni, Vince alijiunga nao. Lisa alikuwa jikoni akipika. Wakati wa chakula, Vince alitangaza kwamba muda si mrefu atafunga ndoa na Lisa. Kusikia hivyo kulimkasirisha zaidi Sam. Lisa alikuwa na miaka 30 tu, wakati Vince alikuwa karibu na miaka 50. Utofauti wa umri ndio ulimkasirisha kabisa Sam na kumchukiza kabisa. Sasa kwa hasira Sam aliondoka mezani wakati bado anaendelea kula. Siku iliyofuata bibi yake Sam alimwambia kwamba baada ya harusi ya Vince yeye anataka kwenda kijijini kwa muda. Sam aliuliza kwa nini? Bibi akamwambia, bwana, mimi nimemisi sana kijijini, nimetoka kule muda mrefu sana. Lakini mbali na hivyo, bibi akasema kwamba Lisa anapika vizuri sana, najua utahudumiwa vizuri sana mjukuu wangu. Sam alijaribu kumzuia asiende, lakini bibi alikuwa tayari ameshaamua. Mwishowe Sam ilibidi tu akubali. Sasa siku chache baadaye Vince na Lisa wakafunga ndoa. Siku ya harusi yao wote wawili walionekana wenye furaha sana. Vince aliahidi kwamba angemjali Lisa siku zote na asimwache mbali na macho yake. Kusikia hivyo, Lisa alitabasamu sana na alifurahi kinoma. Sasa usiku huu hapa wa ndoa, walikesha vizuri sana, walinyooshana, walilamba asali, godoro liliona moto. Asubuhi iliyofuata Lisa alikuwa anaangalia picha za mke wa kwanza wa Vince ambaye ndiyo mama yake Sam. Sam akaingia na kumwona akiwa ameshika moja ya picha. Jambo hilo lilimuumiza na kumkera sana Sam. Alizinyakua picha hizo na kusema, kaa mbali na vitu vya mama yangu wewe. Lisa akiwa ameshangaa tu akasema hakumaanisha baya lolote, lakini Sam akasema kwa hasira, huwezi kamwe kuchukua nafasi ya mama yangu, umenisikia wewe? Ni bora ukae mbali na mimi pia. Sasa baadaye ya kukasirika, Lisa akasema kwa upole kabisa, unaweza kumchukia Vince, lakini mimi bado nataka kuwa rafiki yako.
Mbali sana kwa umri, tunaweza kuwa marafiki wazuri. Samu hakusema chochote, aligeuka na kuondoka kimya kimya. Baadaye kidogo, Lisa alikuwa anamhudumia Vince chakula cha jioni. Vince akamwambia, Samu afurahi ndoa yetu, hivyo utalazimika kuwa mpole. Lisa akajibu, usijali, nitamhudumia Sam vizuri na nitakuwa rafiki yake hivi karibuni. Ghafla simu ya Lisa ikaita. Baada ya kupokea akamwambia Vince, dada yangu mdogo anakuja. Na Lisa akanyanyuka akaenda pembeni kidogo kuzungumza naye, na dada yake akasema anapanga kuja kumtembelea. Lisa akampa ruhusa, wala usijali, karibu. Na siku iliyofuata tu dada yake mdogo wa Lisa, jina lake ni Sue, akafika pale nyumbani. Sue alikuwa mrembo sana, na Sam alipomuona, jamaa alipagawa, hakuweza kabisa kujizuia asimwangalie Sue. Vince akawatambulisha haraka. Sue akajaribu kuwa rafiki kwa Sam, lakini Sam hakuonekana kufurahia kukutana naye hata kidogo. Lisa alikasirika kuona hivyo. Aligundua kwamba Sam hampendi dada yake na akamkemea kwa tabia yake. Kuona hivyo, Vince ikabidi aingilie kati ya ugomvi. Akajaribu kumsihi Sam, akamwambia Sam, huyo ni mgeni wetu, hutakiwi kumfanyia hivyo, hiyo tabia gani? Lakini Sam alizidi kukasirika zaidi na kuchukia, na baada ya hapo ikabidi tu jamaa aondoke na kwenda kukutana na mpenzi wake. Nani? Julia. Sam alipokutana na mpenzi wake ambaye ni Julia, alimweleza kila kitu kinachoendelea mule nyumbani kwao. Julia alijaribu kumfariji, akamweka sawa, akisema usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sam akalalamika kwamba baba yake alifanya kosa kuoa tena, na sasa dada wa Lisa pia amehamia hapo, jambo ambalo hakulipenda kabisa. Wakati wa nyumbani, Sue alikuwa jikoni akifanya kazi. Lisa akaingia akamwambia apumzike kidogo, lakini Sue akamwambia hapana, ngoja kwanza nimalizie kazi, nitapumzika tu baadaye. Ghafla Sam akaingia akachukua glasi ya maji na kuanza kunywa. Sue alishindwa kabisa kujizuia kumwangalia Sam. Yaani Sue alikuwa ameshaanza kumpenda Sam. Baadaye Sam alipokuwa ametulia anasikiliza zake mziki, alimwona Sue kama anakuja sebleni. Jamaa akachukua simu akaanza kurekodi video kwa jamaa anajishika zake kifua. Lisa aliona lile tukio lakini hakusema kitu chochote. Alikuwa anamtega Sue jamaa. Sasa baadaye Sam alienda tena jikoni kuchukua maji ya kunywa. Safari hii Lisa alikuwa humo, akaanza kuzungumza naye kwa namna kama anamtongoza hivi taratibu, anamnong'oneza mtoto. Lisa hakupenda kabisa, lakini hakutaka kabisa kuonyesha hasira yake. Sam akamuuliza Lisa kwa makusudi kabisa, vipi mzee wanakufanya ufike kileleni kweli? Na akawa anamuuliza maswali mengine ya kejeli kabisa, lakini Lisa hakujibu kitu chochote. Sasa Sam alikuwa anafanya hivyo ili Lisa aondoke zake mule jikoni ili Sue aingie mule jikoni. Umeona, kusikia maneno hayo Lisa alipandwa na hasira na akampiga bonge moja ya kofi. Wakati huo Vince akaingia naye. Alipoona hali ya Lisa alitambua kwamba Sam amesema jambo lisilofaa, na Vince akaanza kumkemea nani? Sam. Sam akajibu kwa jeuri na dharau. Vince akakasirika, lakini Lisa akamzuia asiendelee kufokeana. Kwa sababu ya tabia ya Sam, Vince alipata msongo wa mawazo kwa kuwa alikuwa na tatizo la moyo, afya yake ilizorota baada ya mabishano hayo. Of course hayakumwacha salama. Sasa siku iliyofuata Sam alikuwa anaongea na bibi yake kwenye simu, akamwambia bwana, afya ya Vince ilikuwa sio nzuri. Jana usiku alipata tatizo la moyo na Lisa alimpeleka hospitali. Sasa baadaye Sam ikabidi aende tu sokoni na Sue. Lisa alikuwa bado yuko hospitalini na Vince na bado walikuwa wako huko. Hata Sue pamoja na Sam waliporudi nyumbani hawakuwakuta na walibakia peke yao nyumbani. Umeona, ikabidi waanze kuzungumza, wanapiga story, wakapika chakula, wakaanza kula pamoja na kuanza kucheka. Ehe. Wakati wa mazungumzo yao sasa, Sue akamsogelea taratibu Sam na kuanza kusema kwa sauti ya chini ya mnong'ono ya kumbembeleza, yani ya kunong'oneza, kama unataka kufurahi na mimi, mimi naweza kukufanya uwe na furaha. Sam akatambua kwamba huyu mtoto anampenda na mtoto anautaka, yani vyuma vimeumana, noma sana. Sasa baada ya muda Sue ikabidi aende kuoga chumbani kwake, na wakati huo huo Sam pia naye bana ikabidi achome bafuni, na wakaoga pamoja Kimya kimya. Guess what, nini kilitokea mule ndani? Sina haja ya kusimulia sana. Na asubuhi iliyofuata Sue alionekana mwenye furaha sana. Si unajua tena kashapata dawa. Alihisi kwamba Sam ameanza kabisa kumuelewa, yani kashaanza kumpenda. Wakati huo huo Lisa alimrudisha Vince nyumbani kutoka hospitali. Afya yake haikuwa nzuri. Lisa akamwambia Sam kwa hasira, na kwa sababu ya tabia yako mbaya. Vince alikasirika na kwa hasira hiyo ndio ilimfanya awe mgonjwa hivi. Lakini licha ya kupewa hayo maneno mazito na kusikia hivyo, na Sam hayakuingia moyoni hata kidogo, wala kumwangalia Vince hata kidogo. Vince alikuwa na tatizo la moyo. Alipopata hasira alipata mshtuko wa moyo, yani heart attack, na tangu hapo mwili wake ulikuwa dhaifu sana, ulipooza. Sasa Lisa ndiye alikuwa anamlisha, anamuogesha na kumhudumia kila kitu. Baadaye Sam alimpongeza Lisa kwa jinsi alivyomtunza Vince, na hasira ya Lisa ikaanza kupungua baada ya kugundua kwamba Sam alikwepa watu si kwa kiburi, ila ni kwa sababu ya maumivu aliyobeba tangu kifo cha mama yake. Lakini mambo yalizidi kuwa magumu. Sasa siku hii hapa Lisa yuko pale nje, alikuwa anafanya usafi, yuko pamoja na Sam, wanapiga stori, wanaongea. Lisa akilalamika kwamba amechoka kumhudumia Vince peke yake. Jamaa Sam alivyosikia hivyo akamwambia, kama vipi we achana na mzee, njoo tuoane. Kumbe wakati huo Sue yuko za kidirishani anawaangalia tu, na kile kitendo kilimchukiza sana Sue kiasi kwamba Sue na Lisa wakagombana kwa sababu ya Sam, wakapigana na Sam akaja kuwatenganisha. Sue anamtaka Sam achague kati yao, yani yeye na dada yake. Sam akamchagua Lisa bwana. Umeona, Sue akampiga kofi na kuondoka nyumbani bila kusema anakokwenda. Lisa akajisikia hatia, akajisikia vibaya na akamwambia Sam kuanzia sasa hakutakuwa na kitu chochote kati yao. Lakini Sam hakuelewa wala nini, na akazidi kumshawishi nani, Lisa, kama vipi waoane wao, yeye hajali kuhusu swala la umri, hajali kuhusu swala yeye ameolewa na nani. Sam alichoka na kifikiria moyoni mwake ni kisasi juu ya mama yake, ili Vince na yeye ashuhudie kwa macho yake. Na kweli baada ya muda wakiwa mule chumbani wakiwa pamoja wanatulizana, Vince aliwaona wako pamoja, akashangaa sana na kuanguka chini bila kufahamu. Lisa akamwomba Sam apige simu kuomba msaada, lakini Sam akagoma, akakataa. Sam aliamini kwamba baba yake alimsaliti mama yake na kusababisha kujiua kwake. Alitaka kulipiza kisasi. Bibi yake Sam alipopata hiyo taarifa alikasirika sana, na kesho yake asubuhi kaenda kwa Vince, kwa mtoto wake. Alikuja na hasira sana, akamchapa makofi Sam na kisha akamwambia ukweli wote. Vince hakumsaliti mama yako hata siku moja, ni mama yako ndiye alimsaliti Vince. Alijua kwa sababu ya mpenzi wake alimwacha. Kusikia ukweli huo, Sam aliumia sana moyoni mwake na kulia sana siku hiyo. Asubuhi iliyofuata alikwenda kwa Lisa. Alikuwa anaondoka nyumbani kwa aibu ya kumsaliti Vince. Sam akaenda kumwomba msamaha sana Lisa, na Lisa akamwambia kwa sauti ya upole sana, bado una maisha marefu sana mbele yako. Kisha Lisa akabeba mizigo yake na akaondoka zake pale nyumbani kwenda kuishi kwa dada yake. Kuanzia siku hiyo Sam akabadilika kabisa, akaanza kumtunza baba yake kwa moyo wake wote baada ya kujua ukweli. Pole pole Vince naye akaanza kupona. Sam akagundua makosa yake na kumwomba baba yake msamaha pia. Vince akamsamehe kwa machozi makali na uchungu mkubwa moyoni. Si unajua mtoto kwa baba hakui na mtoto kwa wazazi hakui. Familia ikarudi kuwa pamoja tena, kuishi kwa amani. Na hapo ndipo inakuwa ni mwisho wa hadithi yetu, mwisho wa stori yetu. Kila movie ina story kali sana ndani yake. This is 4Flix. Tukutane kwenye movie story inayofuata, movie kali itakayokukonga moyo, zaidi ya demo mkali, zaidi ya chips zege. Na this is 4Flix. Chao chao.